Etawa Sifaeli Mwabuka, rwimbo rutawa Shuka Tukuone, thaa 2 cia rukiri, ndagika ciatuika 17. Karibu sana mutegeri wa Weru TV, turi imwe kwa imwe kuuma studio cia Weru FM 96.4, na kiri mukondo juju jwa iri, twithira tukiariria mantu mwanya mwanya, mantu kathumba, na ntuku ya narua ndenda twithira tukiariria mantu jegie mwago na mantu jegie PAFID. Twina ataalamu kuma kwa PAFID, ntikwenda kwithirwa nkibariria mono. Tuanze na wewe mami, maybe karibia hiyo mic kabisa. Nasikia Kimeru? Aya. Aya, jiintroduce watu wakujue.
Habari ya asubuhi, ninaitwa Anna Nyaga, ninafanya kazi na PAFID FtMA, Meru County.
Okay.
Na mimi naitwa Josephat Musenze, nafanya na FtMA PAFID.
Mtu anajiuliza FtMA ni nini? Hiyo PAFID FtMA.
Asante. Tukisema FtMA tunamaanisha Farm to Market Alliance. Na kama vile jina inasema yenyewe, Farm to Market Alliance ni ile shirika ambayo kazi yake ni kusaidia mkulima kutoka kwa shamba mpaka kwa soko. Na kama vile tumesema Alliance ni shirika ambayo iko na washikadau tofauti tofauti ambao kazi yao ama madhumuni yao ni kuhakikisha mkulima amepata chakula ya kutosha ya kukula na kuuza mpaka iende mpaka soko. So hiyo ndio Farm to Market Alliance. Then, kama vile imesemekana tu iko na alliance, pia kuna implementer wawili ambao ni PAFID na CGA. PAFID sasa ndio Participatory Approaches for Integrated Development, ambao tunafanya hiyo kazi pamoja na Cereal Growers Association, CGA.
Na Anna, maybe kazi yako ni kufanya nini pale?
Sana sana kazi yangu ni kutrain farmers, kuelimisha mambo ya conservation agriculture. Tumepata kuwa climate inabadilika. Vile ilikuwa 10 years ago, 5 years ago, si vile iko sahi. So tunahimiza wakulima wajaribu ku change pia vile climate ina change, ndio tupate chakula ya kutosha na pia pesa.
Na Josephat, maybe ni nini iliyofanya mkaamua kuanza mambo haya?
Yeah, kwa miaka mingi tukirudi nyuma, mambo ya conservation agriculture ama climate smart agriculture ilianza kitambo, ilianza back 1930s huko nchi za Ulaya. Na purpose ni vile watu walikuwa wamekaa, wakaanza kuona vile wakulima wameanza kupata mavuno duni, wameanza kupata mazao ambayo hairidhishi. Mkulima anatumia pesa mingi, anafanya kazi mingi, bado anapata yale mazao ambayo hailipi. Na pia kwa sababu ya change of climate, ikafika mahali unaona there was, kuna ile tunasema a western bow. Watu huko Western walikuwa wamekaa chini, USA, wakiwa wamekaa chini wakapata kuwa dust hata inafunika nyumba zao and all that. Then baada ya kuangalia wakapata, kumbe kutokana na kudharura shamba, kusumbua mchanga, mchanga imekuwa loose, production imeenda chini, upepo inabeba kila kitu inapeleka kwa hewa and all that. So that's why now watu wakaanza kufikiria tunaweza kufanya nini. Ndio sasa watu wakaona ni vizuri watu waanze kufanya kilimo hifadhi ambayo itasaidia mkulima kuongeza mazao na kupunguza gharama ya ukulima. Yeah.
Na Anna, maybe mkulima anajiuliza ni nini anapaswa kujua mambo ya hii FtMA?
Sana sana chenye mkulima anafaa kujua ni kwa wakati ukiwa mkulima peke yako huwezi saidika. Lakini mkijiunga kama kikundi, unaweza pata privileges. Ya kwanza ni mkijiunga kama kikundi, bei ya bidhaa, products za ukulima inakuwa cheaper kwenyu kwa sababu mnanunua kama wholesale. Alafu pia wakati mkiwa kwa vikundi ni easier sana sisi kuwafunza mkiwa kwa vikundi na pia kumonitor whatever mnafanya kwa shamba zenyu. Na pia wakati mnakuja kuvuna, mavuno, mkishavuna mkiwa pamoja, soko kupatikana ni rahisi kushinda ukiwa wewe peke yako, kwa sababu buyer atakuja aseme, "Mimi nataka tani fulani." Lakini ukiwa peke yako, hiyo tani huwezi fikisha. So mkiwa pamoja, kupata mafunzo, kupata mbegu, fertilizer, dawa pia inakuwa rahisi. Yes.
Na maybe Josephat, benefits za CA ni nini kwa mkulima?
County, labda mkulima anaweza jiuliza, "Mbona nifanye hii kazi ya conservation agriculture?" Ukweli ni mkulima akifanya conservation agriculture, kuna three key Benefits. Moja, utapata mkulima ataongeza mazao, na hiyo ndio muhimu ile mkulima anataka. Saa hii ukiongea na mkulima hataki story mingi, anataka kuona ni vipi naweza fanya mazao yangu iongezeke. So unapata ukifanya conservation agriculture utapata mazao itaongezeka. Pili, mkulima atapunguza gharama ya ukulima kwa sababu tunataka kufanya biashara. Mkulima akipunguza gharama ya ukulima, utapata mkulima atafeel, yes, hii nalima na nimepata mazao mingi, nimepunguza gharama. But above all, na ile ndio watu wanapaswa kujua zaidi, ni mambo ya mazingira. Mkulima akifanya conservation agriculture ametunza mazingira, amepunguza ile emission ya carbon kutoka kwa mchanga. Amefanya, kwa sababu tunafanya mambo ya conservation agriculture and agroforestry. Pia akipanda hiyo miti ina sink the carbon kwa mchanga. And this is all what we are looking. So the three key benefits ya ukulima wa conservation agriculture ni kuongeza mazao, kupunguza gharama na pia kumitigate mambo ya climate. Na hiyo ndio kitu ya muhimu zaidi kuliko yote.
Yep. Na Ann, nikikuja kwako, maybe kuna economic benefits zenye maybe mkulima anajiuliza nitasaidika aje?
Kwa benefits ziko mingi sana. Ya kwanza, ukitumia conservation agriculture, una reduce waste. Kwa sababu wakati umetayarisha shamba, either ukitumia ripper ya tractor ama ripper ya ng'ombe, inakukatia mtaro. Ama pia unaweza fungua ukitumia jembe. Ukifanya hivyo, mbegu, unaweza kuweka mbegu zile zinafaa. Sana sana tunasema kwa rip line, hiyo ya tractor ama ya ng'ombe, kwa mita 1 kwa mahindi between 3 and 4 seeds. Na pia kwa, no, kwa mita 1 tunasema 6 seeds, 5 to 6 seeds kwa rip line. Na pia kwa basin, hiyo yenye unafungua na jembe, ni 3 seeds. So hapo unaweza, kwa uhakika kabisa, uko na uhakika mbegu ngapi zinaingia kwa shamba lako. Na pia fertilizer, kwa kama haujapimiwa mchanga, tunasema 75 kgs per acre. Hiyo hauwezi enda 100, huwezi enda chini. So kwa hizo inputs, uko na uhakika ni ngapi zinaingia. Na pia kwa ina reduce cost of production. Mkulima sana sana ana overuse either fertilizer ama mbegu kwa sababu hajui. Na hiyo pia kwa ukiangalia kwa long term, gharama yako inaenda juu kwa sababu hujatumia chenye inafaa. Na pia inasaidia kusave wakati. Kwa sababu nao umefungua na laini. Hakuna kwenda ukidherura kila mahali. Unapanda tu mahali kumefunguliwa peke yake. Yes.
Na hizi vikundi ni mkulima ana form ama ni nyinyi mnasaidia kuleta hizi vikundi pamoja?
Sana sana tunapata wakulima wameform. Kuna zile vikundi ziko. Unaweza pata kuna vikundi ya kina mama, kuna vikundi ya youth, kuna vikundi zimechanganyika. Hizo vikundi ndio tunatumia. Kwa sababu utapata mingi ni za table banking. Wakifanya table banking, hawajui ni nini kingine wanafaa kufanya. So tunakuja tunawasaidia mambo ya ukulima, tunawasaidia pia kusave pesa yao vile inafaa, na pia hiyo pesa tunawasaidia vile watanunua mbegu na fertilizer kwa bei ya chini. Ndio pia wao wasaidike. Yes.
Na advantages maybe za kuwa tunafanya kazi kama kikundi compared na mtu individual ama mkulima peke yake?
Tukiwa kwa kikundi, wakati tuseme training iko, ni rahisi sana mtrainiwe mkiwa pamoja. Na pia ukiwa peke yako unaweza trainiwa lakini usahau. Lakini mkiwa kikundi, kunaye anaweza kuwakumbusha. Mnakumbushana pamoja, monitoring inakuwa rahisi. Pia wakati Josphat alisema mambo ya alliance, kuna kampuni zingine tunafanya na wao. Pia wao ni rahisi wakufikie mkiwa kikundi rather than ukiwa peke yako. Yes.
Na Josphat, hapo kwa alliance, hizo kampuni huwa mnapanga, mnakuja at a certain time, maybe mnajulisha wakulima, ama how does it work?
Yeah, county, I think also ni vizuri pia, hata kabla kusema hiyo, ni vizuri pia wakulima waelewe kwa hii mradi ya FtMA, Tunafanya kazi na watu wa muhimu sana wanaitwa Farmer Service Center. Our service center ndio the engine, ndio the body, ndio gari ambayo inabeba hii mradi. Kwa hii Farmer Service Center is like one stop shop. Ukifika hapo unapata kila kitu. Hao wakulima Hana anasema wanakuwa kwa vikundi, wako chini ya huyu mtu tunaita Farmer Service Center, ambaye ndio like, ndio anawaguide. Ikiwa ni hao partners tunasema, ama hao alliance, tuseme ni partner wa, kama Yala, ama Syngenta, Bayer, Seedco. Ikiwa anataka kufikia huyu mkulima, anapitia kwa Farmer Service Center. Kwa sababu unajua, ni vizuri pia mkulima aelewe FtMA iko na theme, iko na goal. Na ni lazima hizo goal tukitaka kuzifikia, kwa sababu Anna leo akiamka aseme nataka kufikia wakulima 100, na aende moja moja, itachukua kama like a year, na hakuna kitu atakuwa amefanya. Sure. Lakini akipitia kwa our Farmer Service Center, itakuwa like a month, anafikia wakulima wengi at once. Na pia kama kwa mfano hii Farm to Market Alliance, kwa hii mwaka tuko na theme inasema reliable and predictable market for improved income for smallholder farmer. Tunataka hii mwaka, tunataka kuona huyu smallholder farmer kupitia kwa hawa alliance members, akisaidiwa na Farmer Service Center, huyu mkulima wa chini, smallholder farmer, ameinuka, ameongeza mazao, amepunguza gharama, ametunza mazingira. So unapata through the Farmer Service Center, tunafikia hao wakulima, na hao alliance, kila mmoja anakuja na ile part yake, role yake. Ikiwa ni CGA akitaka kusaidia mambo ya coordination, ana connect all these partners, mwelekeo ni kupitia kwa FSC. Ikiwa PAFID tunakuja tunataka kufunza mambo ya conservation agriculture, tunapitia kwa FSC. Tunafunza FSC, naye FSC anaenda kufunza mkulima. Kwa sababu tunataka ku make sure hii mradi ni sustainable. At the end of the project, tunataka kuona FSC na wakulima wake wameendelea kufanya kazi mzuri. Na pia ni vizuri county watu waelewe, wakulima wetu waelewe, tuko na pillars kwa hii mradi. Kuna pillar ya Farmer Service and Network Building. Tunataka kuona huyu FSC amemake a good network. Ikiwa ni anataka kufikia wakulima kadhaa, it's easier kwake ku make sure kupitia kwa my network, mkulima atajua mambo ya dawa ile mzuri, atajua bei mzuri, atajua fertilizer ile mzuri and all that. Then pia kuna Farmer Service Center Productivity Enhancement Services. Productivity is the key. Kama vile tumesema farm to market. Ikiwa hakuna productivity, farm to market haitafanya. So this is a very key pillar in our FtMA program. Na then tuko na market linkages. Kwa sababu tumesema farm to market, tunataka ku make sure mkulima amefikia soko na amepata a sustainable soko. Then pia tuko na Farmer Service Center Farm and Digitization. Tunataka kuona, although siku hii tumesema tumeingia kwa digital, tunataka hawa FSC bado tunataka kuwa, they can even sell wakiwa nyumbani. They can communicate, they can transact wakiwa kwa nyumba. They can also make profile ya wakulima. Kama vile ulikuwa unauliza, hao wakulima watatoka wapi? Akiwa na hiyo profile ya wakulima wake, it is very easier. Anaenda tu kwa hub yake. Ikiwa ni partner anataka kujua ni wakulima wangapi wanataka fertilizer ya Yala, it's very easy. So it is with that way of the model, vile hii project imekuwa model, is very easy to serve even the larger Meru County and Tharaka County within a very short time. Yeah.
Au Farmer Service Center huwa mnawafanyia trainings ama?
Yeah. Kama vile umesikia nikitaja partner wetu anaitwa CGA. CGA na PAFID, kazi yetu ni kumount, kunurture huyu FSC aanze kuona everything in business way. Kwa sababu yeye, we want to be, tunataka kuona akiwa sustainable. Ni lazima aelewe skills za biashara, aelewe skills za kuconnect hao watu, na hiyo ndio kazi yetu. We need to train them. Then once we train, tukimaliza kuwa train, wanaenda kutrain wakulima wao. Then there is a flow of communication. Yeah.
Anna, maybe umekuwa ukifanya training na bado maybe unaendelea training, kufanyia wakulima training. Ni challenges gani huwa wanapitia sana and how do you address them?
Sana sana challenge yenye tunapata ni wakulima wamezoea Kwa mradi ya FtMA, sisi hatupeani kwa sababu tunataka ikuwe sustainable. Mradi ikiisha, huu mkulima anaweza fuatilia chenye alikuwa anaambiwa, chenye alifunzwa. So sana sana tunawahimiza, tafadhali mkulima usingoje kupatiwa. Ile kidogo uko nacho, anza hiyo eka, quarter acre ama an eighth of an acre. Jenga hadi ufike 1 acre. Lakini usingoje uletewe kila kitu. Haitakuwa sustainable. Juu mradi ikiisha pia hakuna mtu atakupatia wakati wa usoni. Alafu pia chenye changamoto ingine tunakuta, hii ni teknolojia mpya. Well, kwa Meru County imekuwa na Tharaka imekuwa for a long time, lakini bado mkulima ako ile ya wacha ni jirani nione chenye atafanya, alafu mimi nikuje nifanye. Unapata season ya kwanza inapita, ya pili inapita, yeye bado analia sina chakula ya kutosha, lakini neighbor amevuna chakula ya kutosha. So by the time I catch up inakuwa too late kwa mkulima. Changamoto ingine pia, wakulima kukutana na wao kwa vikundi wako na so many excuses. Sana sana wakisikia ni mambo ya agriculture, watakupatia excuses mingi sana. Lakini tunawahimiza hii agriculture, hakuna haja uende utafute kazi mahali kwingine ilhali shamba lako linaweza kukuajiri na kukupatia riziki yenye unataka. So sana sana tunahimiza wakulima wa embrace agriculture. Imekuwa na itakuwa, haitaisha. Lakini tukiweza kujimudu na tuweze kuproduce chakula yenye inatutosha, pia soko tunaweza uza na tupate pia hiyo pesa tunaenda kutafuta kwingine. Yes.
Watu wana embrace mambo ya digital technology when it comes to farming inputs na mambo kama hayo.
Tunapata wengi wana embrace kwa sababu sahii ni unachukua simu unapiga na unaletewa, which is making easier kwa mkulima, pia inamsavia time. Ile wakati angeenda town atafute hizo bidhaa arudi, hiyo pesa yenye ametumia inareduciwa wakati inakuja hadi kwa nyumba yake ama mahali central yenye wanaweza fikia. Yes.
Na Josephat, mtu anaweza jiuliza apart from kuwa Farmer Service Center ni link ya mkulima na nyinyi, ni services zingine kama gani anaweza pata kwa Farmer Service Center?
Yeah, kama vile Anna amesema ni vizuri pia tuelewe, kama vile nimesema Farmer Service Center ni one stop shop. Ni kama ukifika hapo suluhu yako yote ya ukulima inaishia hapo.
Mashida zako zote
Na kwa sababu hii mradi pia tunasema hii conservation agriculture, ni vizuri pia wakulima wajue iko based kwa sheria tatu. Sheria ya kwanza ni minimum soil disturbance. So tukisema minimum soil disturbance tunamaanisha hakuna kusumbua mchanga, hakuna kudherura. Unaguza tu mchanga vile Hana alikuwa anasema kukata mitaro na tinga tinga. You through mechanization unafanya kitu tunasema ripping ama chiseling. Hakuna ile kuoverturn mchanga, kwa sababu bado kwa zile three benefits nilisema ya production, increase production, minimizing cost ya production na kutunza mazingira. Sheria ya pili ni crop rotation, ambayo ni kazi pia ya FSC ku make sure mkulima ameifanya mzuri. Na ukifanya crop rotation kupinduza, wakulima na wananiambia kuchenjare mimera. So ukichenjare mimera utapata at the end of the day kuna ile manufaa yake. Utapata tume break the cycle za magonjwa na pests, tumesaidia hata kuongeza rutuba kwa mchanga. Na ni kazi ya FSC kuonyesha, kutrain mkulima wake ajue ya kwamba hiyo iko na manufaa yake. Na pia ya tatu ni residue retention. Umefuna mahindi, umefuna mng'ao, unabakisha hizo mavua kwa shamba. Hizi zikioza pia zinatengeneza rutuba ya mchanga. Kwa sababu tukiangalia county, tukiangalia vile mashamba yetu imekuwa imetumika for long. Na ndio maana Anna amesema tuko na hiyo changamoto. Imetumika for long. Na kwa sababu imetumika for long, hatuna mahali ingine ya kwenda. We need to Kutengeneza hiyo tuko nayo kidogo ikuwe mzuri, tupatie production ya kutosha. So kupitia kwa hizo sheria tatu, ukiweka mavua, ukibakisha mavua kwa shamba, itaoza, ikaoza inakutengenezea profile ya mchanga yako. Then FSC ata make sure wakulima wangu wamefuata hizi sheria. Wakifuata hizo sheria, zile kazi Ana alikuwa anasema changamoto, maybe zitapungua, but also unajua ile mindset, vile wakulima wetu wamezoea tu kufanya kazi kawaida, na ndio maana tuko na hiyo changamoto kubwa, kwa sababu ana feel, "Ai, mimi nikizaliwa, nimezaliwa, nikapata babu yangu, mama yangu, dada yangu, my dad, my mother akifanya, akitherura. Mbona mnaniambia nisitherure mchanga? Mbona mnaniambia nisiguze mchanga?" So inapata kuchange hiyo mindset from hiyo kupeleka hiyo ingine, FSC atafanya kazi mingi. Utapata hata huyo FSC mwenyewe bado mwenyewe hayuko convinced. Na yeye tu anataka kufanya. Ndio maana unapata like Tharaka, this year tuna target around 90 FSCs. Unapata ndio tuna target hiyo 90, lakini utapata half of them ndio wana embrace the new technology. Kwa sababu hawajazoea na wanaona, "Ah, sisi tumezoea kutherura. How comes now?"
Hawataki kuembrace ama?
Yeah, wanashangaa, wanakuuliza, "Na hii kuweko iko hapa katikati, na hapo katikati kutakuwa aje?" So unapata inakuwa ngumu. But at the end of the day, ni vizuri mkulima through our demos, zile FSC tunafanya pamoja na partners, Yala, Syngenta, Bayer, Seedco, Green Life, mention them. There are so many. Through the partnership we have, we want to make sure this FSC understand. We develop demos. Then out of the demo, mkulima anaona, "Ah, kumbe out of this there is more food, there is more money. Then out of it I can make business." And at the end of the day, atatunza mazingira. So FSC, honest, kama vile nasema, FSC ako na kazi mingi kwa hii mradi. FSC akielewa mradi, it will be easier for us now. Hata even if we phase out, FSC will continue doing the same program.
Ana, huwa mnakuwa na schedule maybe ya kufunza wakulima ama huwa mnafika mashinani na siku gani? Maybe mna schedule ama mnaenda kulingana na what you've planned na FSC?
Sana sana ni what we have planned with FSC. Wao wako na ile siku wanakutana na wakulima wao. So wanatuschedulia, hii ni siku ya PAFID, hii ni siku ya CGA, siku ya Syngenta, siku. So unaingia kwa mpango yao. Unaenda unawatrain, unamaliza, you get feedback. Na pia unawahimiza wajaribu. Kwa sababu tunaweza fanya mahali moja tukiwa sote. Lakini ndio mkulima ashike chenye unasema, enda ujaribu kwako. Alafu uone manufaa, kama itakusaidia ama haitakusaidia. Kutoka hapo sasa ni wewe utadecide kama utaendelea na hii teknolojia ama utaachana nayo. Yes.
Maybe Meru na Tharaka Nithi ni wagani wameembrace huu mradi sana sana, na ni wagani maybe they are taking forever ama they are taking time?
Tuseme iko 50-50. Kwa sababu unapata wengine wako, sana sana utapata Tharaka ni dry kidogo kushinda Meru. Lakini utapata wao ndio, kwa sababu wanataka kuembrace hiyo, kumitigate climate change, ni wao wanajaribu kung'ang'ana. Lakini pia tunaambia watu wa Meru, yes, unapata mvua, lakini mvua tumeona sasa kama last season ilichelewa sana. Tujaribu pia sisi tukaze mikono na tukaze miguu. Tujaribu to embrace the technology, ndio pia chakula pia tupate. Yes.
Okay. And what happens, mambo hiyo ya climate change? Huwa mnawafunza mambo ya climate change?
Tunawafunza mambo ya climate change. Actually, conservation agriculture sana sana ina revolve around climate change. Pia wakati tunawafunza mambo ya climate change, tunaongeza pia mambo ya upandaji wa miti. Juu tukipanda miti ndio itatusaidia kucurb the climate change. Na pia vile Josphat alisema mambo ya kutherura shamba. Kuna carbon iko, hiyo ni science kidogo. Kuna carbon ukitherura inafunguliwa kwa hewa, inaenda ina affect the ozone layer. So the more tunaendelea kutherura, the more carbon inakuwa released, the more ozone layer Inaharibiwa, alafu unasikia kama jua imeteremka chini kidogo. So tunawaambia tafadhali msidherure. Fungua tu mahali mbegu na fertilizer na mbolea itaingia. Huko kwingine wachana nayo. Ndio nao hapo sasa utaleta mambo ya residue retention. Kwenye haujafungua utaeka mavua yako hapo. Kwa upandaji wa miti inasaidia pia kuleta mvua. Inasaidia pia kwa sababu photosynthesis inachukua carbon dioxide, inatupatia oxygen. So inasaidia ile carbon ilikuwa imefunguliwa na wengine, inasaidia kuchukuliwa na miti. Alafu inatupatia oxygen, tunakuwa na mazingira safi. Yes.
Seems hiyo kudherura it's quite an issue.
It is an issue.
Wameru wamezoea kunini sana.
Yeah, and unajua pia when ukidherura bado, you also consume a lot of diesel. And you remember when the diesel also burn, what also comes out. So there is a lot of issue in the conservation agriculture. Naambianga watu, basically, of course, ile mkulima anataka kujua tu ni production. But behind that, there is a lot in issues of conservation agriculture because we are conserving the environment more than even that. Once you conserve the environment, the issues of hotness, dryness, lack of unreliable rainfall and all that, itakuwa mitigated. But once we continue the same way, actually, and they are saying 24% of the climate issue is brought about by agriculture. So tunapaswa kufanya mingi kuhusu agriculture, kilimo, kwa sababu kupitia kwa ng'ombe, kupitia kwa ukulima, kupitia kwa burning of the diesel, kupitia kwa kudherura, it's all about emission of carbon. And Anna ameisema. Then kumaliza hiyo yote, ni lazima tuache kudherura shamba, na ni lazima tuache kukata miti, na ni lazima tupande miti zaidi. Ndio maana kwa hii mradi, miti is like everything. Tunataka yule mkulima ambaye tumefunza apande miti, because we want to sink the carbon back to where it's supposed to be. Na ni kupitia tu kwa miti ndio itatusaidia kurudisha hiyo.
Yeah. Maybe Anna, kuna ule mtu mwenye anatusikiza ama kuna kikundi cha watu kinatusikiza na bado hawajaingia kwa huu mradi wenu, unaweza waambia aje na what is the procedure maybe ya kuwafikia?
Kwanza ni wajiunge kama mko kikundi, na watafute FSC, Farmer Service Center mwenye ako karibu na wao. From there atakuwa registered under yeye. Now from there training itakuwa rahisi juu sasa FSC ataanza kutupangia schedules za kwenda kutrain hao wakulima. Pia wakulima wakiwa pamoja, services zinakuwa vile Josphat alisema, one stop shop.
Yes.
Anapata all services kwa huyu Farmer Service Center. In case ashindwe kujibu swali, anatupigia sisi wataalamu. Tunamguide, alafu yeye pia anaenda na pass the same information kwa wakulima wake. Lakini sasa ukiwa peke yako, una imagine the many calls atakuwa na make. Inakuwa pia shida kwake. Yes.
Hapo kwa Farmer Service Center atapata mbegu, atapata inputs, atapata kila kitu?
Atapata kila kitu kwa Farmer Service Center. Na pia training and knowledge pia atapata pale.
Oh.
Yes.
Josephat, kuna ule mtu mwenye anatusikiza na maybe ako Tharaka, ako nini, maybe atawafikia aje?
One ni hiyo Anna amesema through FSC, because nilisema FSC is like the engine.
Ni engine ya center.
It's like the driver ya hii mradi. Through FSC, because tunataka FSC akuwe na not less than 200 farmers katika network. Ukiwa umekumbuka kuna vile nimesema networking. Tunataka huyu FSC akuwe na networking. So you cannot make a network of two people. We are talking about not less than 200. So through that ndio atatufikia, na akitufikia now, ndio maana akimaliza kutufikia now we train the farmer, we support the farmer also wakati ana train wakulima wake. Then like Tharaka and Meru, what we are doing seriously is we are working seriously with the clusters. How FSCs they are clustered. Kwa mfano ukienda kuna Igamba Ng'ombe cluster, Mukothima cluster, hizo ni Tharaka. Ukikuja hapa uko na Buuri East, Buuri West clusters, our FSCs. In our monthly review meeting, tunakaa chini na wao, tuna review, wanatuambia tumefikia this number of farmers. And in our cluster, hii ndio tunataka ikuwe focus. Like now, We are preparing for the short rain, long rain, which is short rain for us. We are preparing for that. One thing what we have done already with the farmers service center is tumefanya pre-season planning. Tumekaa chini na wao, wao wamekaa chini na wakulima wao. Tumekaa chini na wao wakatuambia, sisi wakulima wetu for this season, this is what we are targeting. We want to reach this number of farmers. We want to get this number of farm inputs, either fertilizer, mbegu and all that. Now, out of that, the farmer, the FSCs is trained and also linked to the other partners. So these partners now comes into the FSC, then FSC now anafikia wakulima. So it is very simple. Tukitaka, the more FSCs we have also, the more farmers we have. And I'm assuming and I'm seeing a possibility. Itafika wakati kila the whole county itakuwa managed by FSCs. Because FSC, kama vile tumesema, is one stop shop. Mimi nikijua nikiwa in my village, nikienda kwa FSC county, nitapata kila kitu. Hakuna stress, hata hutakuwa unaniona town. Niko hapo and I want to utilize all the time to maximize it on farm production and all that. So it is easy kufikia wakulima wengi. My role kama AC ama regional coordinator, my role is very simple. It's just to reach the FSC, FSC to reach the farmers. So through that network, hakuna ile siku utapata there is a break of the information, skills or input. And that's also out of the FtMA program. We have also several FSCs, like, not FSC, ASCs, like Tharaka and Meru, we are talking about six ASC officers who are ready and ready to support the farmers, FSCs. Then we are talking about several, like Tharaka now we are targeting 90 FSCs. Meru, I know we are targeting around 100 plus. Utapata at the end of the day, every corner we have a representative. Every corner we have a farmer who is for conservation agriculture. And that will be our happiness because we need to start somewhere with the issues of conservation agriculture. Otherwise, if we don't change our minds and the way we are doing farming, we will be forced by the situation. Because now mkulima anakuambia, we are spending a lot, mvua is not reliable, climate, there's issue on that. So if we don't change the way we do it, we'll be forced to do it by the nature. And you know the nature is unforgiving. Yeah, so it's
Nataka kupatiana hizi namba before tumalize. Muthikiria gwatuika no wi ntere cia Meru kana wi ntere cia Tharaka, nukwenda kwithirwa ukiaraniria na ataalamu baba betu, maybe wina kiuria kana wina gintu kiria kionthe wenda kwithirwa ukimenya, namba ya Anna Nyaga ni 0793 863 450, 0793 863 450. Uu ethagirwa ari ndene ya kaunti ya Meru. Kwina ungi Meru, Martin Mwirigi, 0722 214 010. Martin Mwirigi Meru ni 0722 214 010. Ntere cia Tharaka, kwina nchamba ijikene ja Frederick Gituia, namba ewe ya thimu ni 0723 524 853. Frederick Gituia, ntere cia Tharaka, 0723 524 853. Na kinya Tharaka kwina nchamba ingi ijikene ja Eric Mwenda, no waranie nwe gukurukira 0723 675 874. Eric Mwenda, ntere cia Tharaka, 0723 675 874. Kwina RAC Peter Mwaniki, namba yawe ya thimu ni 0717 725 801. Peter Mwaniki, 0717 725 801. Kwina Josephat Musenze. Musenze.
Musenze.
Okay.
Sio Musenzi.
Namba ya Josephat, muthikiria, ni 0727 725 889. Maybe Anna, kabla tumalize, parting shot yako kwa wakulima.
Parting shot yangu ni wa embrace conservation agriculture. It is the way to go. It will help us kusave pesa na kupata pia chakula ya kutosha. Hakuna haja tufike 2023, 2027 na tuko na njaa. Tujishibishe kwanza, Then tuweze kushibisha the entire nation. Yes.
Josephat, parting shot?
Yeah, one is conservation agriculture should be non-negotiable. Kwa sababu hapa tunaongea mambo ya mazingira, tunaongea mambo ya kuongeza chakula, tunaongeza mambo ya kupunguza gharama ya ukulima. Na tukitaka kufanya hayo yote, non-negotiables ni hakuna kusumbua mchanga, tufanye crop rotation, tuchenjere mimea, na tufanye residue retention, tubakishe residues kwa shamba. Then hiyo itakuwa imetusaidia na tutaongeza mazao. Na wakulima wakuwe free kutupigia simu, kupigia FSC simu, ili tufanye hii kazi mzuri pamoja, ili tuweze kuimarisha ukulima wetu.
Yeah. Thank you so much, guys, kupata nafasi na kuja kuongea na wakulima. Ngwitikia muthikiria okwa ukwithirwa ukimenya jairi jathatu iguru jegie kwambararia manjira cia kinandi na mantu ja mathongi kiri mantu jegie urimi. Mutegeri wa Weru TV, gatugucokera rutere rungi, mubango jwetu jwa kugukia jukethirwa jugita na mbere, batu tugacokera twarikia kwigua nteto.